Naamini sio shida unapokutana na mtu mwenye uwezo, unaweza kupigana na bondia ukampiga ngumi mbili tatu, lakini nakushindilia yake moja uinuki. Ndio Yanga. Azam kajitahidi kanipiga piga vikonde, nikamwambia tulia, nikampiga bonge mkonzi ngi chini, ameshindwa kuinuka. Wananchi kileleni, pointi 3. Alhamdulillah. Timu nzima na kocha. Kocha ndio mwalimu na ana akili, amejua apange mfumo gani. Azam walijaza viungo wengi na umeona katikati walivyotawala. Lakini Yanga alikuwa anacheza mpira wa akili, fanyeni makosa tunapiga counter attack. Kocha akaona hapa anayefaa ni Jesus Morocco, mkimbiaji, na kweli amefanikiwa kwa hilo, na ndio maana tumepata pointi 3.
Sawa, mmechukua ubingwa mara mbili mfululizo na msimu huu unaona kuna kuchukua ubingwa tena kwa hii namna ambavyo mnaendelea.
Msimu huu tunachukua tena ubingwa. Niwaambie Simba ni papai bovu, ni papai lililoiva. Papai lililoiva ukiliona juu lilivyokaa na wenzako unaweza kusema hili lina stamina, ukiligusa kidogo tu lipo chini. Kwa hiyo ndo Simba. Akija tunamgusa kidogo tu pam, anashuka, wananchi tunakaa sehemu yetu. Imemaanisha game kubwa. Umemuona Pacome Zouzoua anacheza kikubwa, umemuona Max Nzengeli, umemuona Messi, Aziz Ki Stefani. Mavala, naomba nirudie ili shairi ilieleweke.
Mmeongezea Messi.
Naomba nirudie ili shairi
Lieleweke.
nataka vibe. Tumecheza mpira mkongoto, Azamu tumewakanda. Sibajana, sibajana, sife itoto, Azamu wamesalenda. Sibajana, sife itoto, Azamu wamesalenda. Wananchi tuna rosto, tumeipiga kandanda. Walidhani imeisha, kumbe ilikuwa bado. Ni Aziz Ki Stefani ndo kawaua Azam, kawapandisha maluani, wameuza askirimu, wanauza askirimu sasa mpira. Safi kabisa. Mambo kama hayo.
Bwana sawa. Aziz Ki mara nyingi akiwa ana magoli yake fulani hivi, magolikipa mara nyingi wanapata tabu sana. Shida huwa inakuwa nini?
Huwa anasema ni Aziz Ki jini anashinda na kutoa pasi, ni maestro magician, ukipenda mwite Messi. Jina limemaliza. Anaonesha umesi wake, na huyu ndio Messi aliyobaki Bongo, wengine hao sio Messi, vipensi tu.
Shughuli nzito. Kuelekea tarehe 5.
Kuelekea tarehe 5. Mimi naomba wao, yani kuelekea tarehe 5 hizo, hiyo 5 ulioitaja ndio wapigwe huko Cairo, wakirudi tutamalizana na Singida, afu waje tuwaoneshe.
Wanasonga mbele, unajua walitoka sare hapa.
Kama tuko sare.
Walitoka sare 2-2 hapa.
Kwa ukienda kwenda kutoka 2-2. Unajua Misri, unamjua Al-Shanawi yule goalkeeper? Unamjua Al-Marun? Unamjua Muhammad El-Shahata?
Namjua.
Aliou Dieng.
Namjua.
Kuna mtu anaitwa hadi Mchawi Karaba kwa sijui nani. Hatari yule atoboi. Tu atoboi.
Atoboi. Ma kesho.
Nakwambia. Naam. Kuhusu kukunja bukta ni style ya mchezaji ambaye anapenda. Mimi nikiamua mwenyewe naweza nikakunja hapa, nikaimba shairi kesho nisikunje. Kwa hiyo ni style. Kwa hiyo ile haimfanyi ndo kashinda goli 3, mimi naamini. Ndo style. Kuna siku utanywa kipala, kuna siku utanywa style nyingine. Sio kila siku utanywa style hiyo, au sio? Ndio ipo hivyo. Ndio maana kila siku sio chakula, kila siku chakula sio leo umekula ugali kesho ubwabwa, ndo Azizi alichofanya. Amewazoesha hivi bukta, leo kaachia ule msuli pa. Kasema msuli na uachia kwa ajili ya Azam. Sasa akija kuuachia kwa Simba, Mungu.